Kauli ya Allah azza wa jalla subhanahu, qul huwa Allahu ahad, sema Allah ni mmoja. Qul, sema, huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja. Allahu samad, Allah ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Allah ndiye mwenye kukusudiwa, kustahiki kukusudiwa kwa haja zote. As-samad. Na ndiyo maana kuna makosa baadhi ya watu ambao wanaitwa Abdul Samad, watu wanaita Samad, As-Samad. Yapo majina ambayo baadhi ya watu wanaweza akaitwa Rahim. Umeona kwamba Rahim, pamoja na kwamba inapendeza kuitwa Abdul Rahim, Rahim mwenye huruma, na binadamu pia wana huruma, japokuwa huruma ya binadamu haifikii huruma ya Allah, tofauti baina al-mashriq wal maghrib. Unaona, ili kuita Swamad. Swamad maana yake bwana, ewe mwenye kustahiki kukusudiwa kwa haja zote, namuita Swamad, haifai. Kwa hiyo ni jambo la kukumbushana eh. Kwa hiyo Allahu Samad, Allah ndiye mwenye kustahiki kukusudiwa kwa haja zote. Lam yalid, hakuzaa, hakuzaa Allah subhanahu wa ta'ala, walam yulad, wala hakuzaliwa kama wanavyosema manaswara na washirikina kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Walam yalid, hakuzaa, walam yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hakikuwa kitu chochote, yani hakikuwa, walam yakun lahu, na wala walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hakikuwa kitu chochote ni mfano wake yeye, yani hana mfano, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika aya inayofuata. Hiyo tafsiri imeeleweka eh? Au turudie ya surati Ikhlas. Allah azza wa jalla, hayo tuliyozungumza huko juu, ushahidi wake ni nini? Kwamba majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa hazifanani na kitu chochote, haifai kupindisha, inabidi uyapitishe kama yalivyo. Miongoni mwa ushahidi ni hii surati Ikhlas ambayo sababu ya kushuka kwake wale mushrikun walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama wakamuuliza, hivi huyo Mola wako yukoje unaidai tumwabudu yeye peke yake? Na walikuwa wanaenda sio kwa ajili ya kutaka kuongoka, kuleta challenge, unaelewana eh? Allah subhanahu wa ta'ala ndo akaeleza akashusha sura hii akiwa Maka, mwanzo kabisa wa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema, qul, sema e Muhammad, huwallahu ahad, Allah huyo Allah ni mmoja, yeye ni mmoja. Allahu samad, Allah ndiye mwenye kustahiki, Allah ndiye mwenye kustahiki kukusudiwa kwa haja zote. As-samad, yeye ndio anastahiki kukusudiwa kwa haja zote, kwamba kwenye raha umwelekee yeye, kwenye shida umwelekee yeye. Lam yalid, hakuzaa, maana yake hafanani na binadamu. Binadamu anazaa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala si dhaifu. Watu wanapambana apate watoto ili baadaye wakishaishiwa nguvu waende wawalee na wawahudumia wale wao. Sasa mambo yageuke, umeona? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yeye la taakhudhuhu sinatu wala naum, hachoki Allah subhanahu wa ta'ala, hapati usingizi wala halali, hana sifa za kibinadamu, kwa hahitaji mtoto na wala yeye hakuzaliwa. Huwa al-awwal, yeye ndio ya mwanzo. Walam yalid, hakuzaa, wala yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala haukuwa kwake yeye ni mfano wa kitu chochote, yani hakuna kitu chochote kinachofanana yeye, pamoja na kwamba ana sifa ambazo baadhi ya sifa wanadamu wananasibika nayo, lakini kwa wananasibika nazo, lakini kwa mapungufu. Allah anasikia na mwanadamu anasikia, lakini laisa kamithlihi shay'un, kusikia kwake si kama mfano wa binadamu. Kaulihi azza wa jalla, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuata, laisa kamithlihi shay, haukuwa mfano wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala chochote, shay'un, chochote. Wa huwa samiul basir, Na yeye ni msikivu mwenye kuona, na yeye ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona, ni msikivu mwenye kuona. Unaelewana eh? Lakini usikivu wake kama tunavyosema haufananishwi na kitu chochote, na wala kuona kwake hafananishwi na kitu chochote, haukuwa kwake yeye ni mfano wa kitu chochote, hafanani na kitu chochote. Wa huwa samiul basir, na yeye ni msikivu, ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Lakini kama tulivyosema, uoni wake haufananishwi na viumbe, usikivu wake haufananishwi na viumbe kwa namna yoyote hiyo. Akasema muallif rahimahullahu ta'ala, waqad ja'alaha ba'du ahli al-ilmi naw'ain, waqad ja'alaha, na hakika wamejaalia hizo aqsamu tauhidi, aina hizo za tauhidi, baadhi ya ahli ilmi wamejaalia, wamefanya nawaini ni aina mbili. Huku tumesoma tumesema ni aina tatu: tauhidu rububia, tauhidul uluhiyya na tauhid asma wa sifat. Anasema baadhi yao wamejaalia kuwa ni mbili. Wa adkhala tauhid al-asma'i was-sifati fi tauhidi rububiyya, wa adkhala, na wakaingiza tauhid al-asma, tauhidi hii ya asma wa sifati, majina na sifa za Allah, fi tauhidi rububiyya, katika tauhidi rububiyya wakaingiza huko kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, ile neno rabb ni jina miongoni, arrab ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana mlezi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlezi. Umeona sasa, wakasema kwamba huu ulezi utaingia kule kwenye arububia, tauhid rububia, na hivyo hivyo arrazzaq na wengineo. Sasa akasema wala mushahata fi dhalika, hapo hiyo ha ina shadda hapo imesahaulika. Wala mushahata fi dhalik, na wala hakuna mzozo katika hilo, hakuna mzozo katika hilo kwamba tauhidi zipo mbili zina vigawanyo viwili au vitatu, hakuna mzozo. Kwa sababu gani? Anasema lianna almaqsuda, kwa sababu makusudio wadhihun, yako wazi, wadhihun, yako wazi, fi kila taksimaini, katika zote, katika vigawanyo viwili. Umeelewana? Fi kila ataksimaini, katika hivyo vigawanyo vyote viwili. Maana yake ni nini? Kwamba walioingiza tauhidi rububia katika walioichanganya tauhidi rububia na tauhidi al-asma wa sifati, maana yake hakuna mzozo, maana yake wameifinya tu, lakini ndio inacheza umo umo. Umeelewana eh? Kwamba ukitaja kwa mfano ar-Razzaq kwamba mwenye kuruzuku, ushataja tendo la Allah subhanahu wa ta'ala kuruzuku, kuwaruzuku waja wake, na yeye peke yake ndo anafanya hivyo, lakini pia ushataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo limeambatana na sifa ya kufanya nini, ya kuruzuku waja. Muallif rahimahullahu ta'ala akageukia kipande kingine ama kipengele kingine ambacho ni kinyume cha tauhid, kinyume cha kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, akasema wa aqsamu shirk, katika maneno mekundu hapo, wa aqsamu shirk, na aina ama vigawanyo vya shirki, thalathatun, ni vitatu. Wa aqsamu shirk, na vigawanyo vya shirki, thalathatun, ni vitatu. Akasema shirkun akbar, shirki kubwa, wa shirkun asghar, na shirki ndogo, wa shirkun khafi, na shirki yenye kujificha. Shirkul akbar, shirki kubwa, wa shirkun asghar, na shirki ndogo, wa shirkun khafi, na shirki yenye kujificha. Na tunasema ashirk an tusawa baina al-abd war-rabb. Kifupi, taarifu ya shirki ni kufanya sawa katika matendo, katika kupeleka ibada, ukafanya Allah subhanahu wa ta'ala Yuko sawa na kiumbe fulani, awe ni malaika, awe ni nabii, awe ni mja mwema, ukafanya kwamba ninavyostahili kumpelekea huyu ibada labda ya dua ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo shirki, umeshafanya ushirikina. Umeelewana eh? Kwa hiyo akaigawa katika shiriki kubwa tatu. Sasa hapo pia zote zina hukumu yake, zote zina hukumu yake, au maana yake tunaziingiza katika hukumu mbili. Katika hizi tatu kuna ambayo inamtoa mtu katika Uislamu, akifa maana yake amekufa kafirun mushrik mukhalladun fi nar, amekufa akiwa kafiri mushrik mwenye kukaa motoni milele, waliyadhu billah, Allah tuepushie. Sasa lakini hizi nyingine ni katika madhambi makubwa, ni katika min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa, walakin la tukhalladu fi nnar, havimuingizi mtu motoni milele, wala yukhrijuhu min almilla au min alislam, na wala havimtoi au na wala shiriki hii ndogo na shirku khafi haimtoi mtu kwenye Uislamu, bali yaweza kumpelekea mtu kuingia katika shiriki kubwa. Inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu za kumpelekea mtu katika shiriki kubwa. Akasema, akaanza kufafanua sasa, hapo ndo tutaishia hapo kwenye hiyo. Akasema fashirku akbar, na shirki kubwa, basi shirki kubwa yujibu hubutu al-amal, inapelekea kubatilika kwa matendo. Wa amma shirku al-akbar, fashirku al-akbar, shirki kubwa yujibu, inapelekea hubutu al-amali, kubatilika, kufutika kwa matendo, matendo yakawa habaan manthura, ni vumbi lenye kupeperuka. Akasema walkhuluda fi nnar, na shirki kubwa ni sababu ya mtu kuingia motoni milele katika moto, kwa sababu aqida ya sawasawa ya Ahlusunna wal Jamaa, yani itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa ya sawasawa ni kwamba ina hey, nye acha fujo ni itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa ya sawasawa ni kwamba waumini wote watakaokufa wakiwa chini ya kalima la ilaha illa Allah, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala mmoja, wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuabudiwa, ni mwenye kustahili kuabudiwa. Wakifa pamoja na madhambi makubwa atakayokuwa ameyafanya, bado hukumu yao fi mashiatillah, in arada yaghfiruhum, akitaka atawasamee, wa in arada yuadhibuhum, na akitaka atafanya nini? Atawaadhibu. Awasamee au awaadhibu, na akiwaadhibu la yukhalladuna finnar, hawakai motoni milele. Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu kwa kiwango chake atakachokitaka, kwa hikma yake, mwisho atawatoa na kuwaingiza peponi, kwa sababu ile kalima la ilaha illa Allah tulioisoma itakuwa imewabeba. Lakini haifai kujiaminisha kwamba ah, kumbe kuna chance hiyo bwana, kuna ofa, umeona, sitaingia tu motoni afu nikatoka. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja mbele ya Mola wako ya huko akhera ni kama miaka 1000 ya hii ya duniani ambayo mnahesabu. Kwa hiyo hivi sasa tungekuwa na siku 2, yani tungekuwa akhera hii tunayohesabu 2025 tungekuwa na siku 2 na hii miaka 25 si ndo kwanza pengine hata asubuhi hapa bado giza giza, umeelewana eh? Kwa hiyo si jambo la kujiaminisha. Kwa hiyo nafikiri tuishie hapo, tuishie hapo. Tumeishia katika aksamu shirki Ambayo tumesema ni tatu: shirkun akbar, shirki kubwa, wa shirkun asghar, na shirki ndogo, wa shirkun khafi, na shirki yenye kujificha. Ambapo katika hizo tumeanza shirkul akbar, shirki kubwa, tukasema kwamba hii hukumu yake ni tofauti na hizi mbili. Kwanza inapelekea hubutu al-amal, kubatilika kwa amal, lakini pia walkhuludu fi nar, na inapelekea mtu kukaa motoni milele ikiwa atakufa huku akifanya hii shirki, yani kwamba yeye hajatubia, anafanya hii shirki na hajatubia. Kwa hiyo huyo yukhalladu fi nar, ataingia motoni milele na amali zake zitafanya nini? Zitabatilika. Barakallahu fikum. Jazakumullahu bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.